Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa siku ya pili William Samoei Ruto ameendelea na ziara zake za maendeleo kule Luo Nyanza pamoja na ziara zake za kisiasa. William Samoei Ruto anazidi kuelekea kule Luo Nyanza ili kuhakikisha kwamba anaendelea kuwafanyia mambo ambayo yatawafurahisha, kutimiza ahadi ambazo alikuwa amewaahidi, ndiposa ili eneo la Luo Nyanza liweze kumsupport kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini watazamaji, mambo kwa ground ni tofauti, kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Hata kama ODM na viongozi kutoka kule Luo Nyanza wako ndani ya broad-based government, lakini wananchi ambao ni wapiga kura bado hawajakubaliana kabisa na hiyo broad-based government. Hawamsupport William Samoei Ruto, hawasupport magavana wao kwa sababu hawa viongozi wamepuuza kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. William Samoei Ruto akiwa kule Homa Bay County, watazamaji wangu, amekataliwa na vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wamesema sisi hatumtambui William Samoei Ruto, hatumtaki William Samoei Ruto na Ruto must go. Hili ni eneo ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto analitarajia likuje kumsaidia ama kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Lakini William Samoei Ruto amesahau ya kwamba vijana wa Gen Z ndio watakuwa wapigaji kura kwenye huo uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kama hawajaridhishwa na utawala wa William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hakuna vile ambavyo watakuwa na hamu ya kutaka kuongozwa na muhula mwingine na hii serikali ya Kenya Kwanza. Huenda William Samoei Ruto hajui vile mambo yalivyo kwa ground, kwa sababu saa zingine unaona akifanya hizi mikutano zake sio kila mtu anaruhusiwa kuingia. Anafanya mikutano zake kwenye sehemu ambazo ni viongozi wakubwa wanaruhusiwa tu peke yake. Lakini wale wapigaji kura, watazamaji wangu, ukiwasikiza vizuri utajua ni kweli wanaumia, wanadhulumiwa, wananyanyasika na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kama William Samoei Ruto hatawasikiza hawa vijana wa Gen Z, kama tu vile ambavyo aliambiwa hapo jana na mmoja ya vijana wa Gen Z kutoka Masinde Muliro University kule Kakamega County, asipowasikiza wananchi sasa hivi atawasikiza wale returning officer kutoka kwenye IEBC mwaka wa 2027. Hiyo ina maana gani? Vijana wa Gen Z mwaka wa 2027 hawatompigia William Samoei Ruto kura kama hataki kuwasikiza sasa hivi, kama hataki kukomesha hizi abductions, extrajudicial killings, police brutality, shoot to kill orders. Sasa mambo kama hayo endapo yatazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hakuna vile ambavyo vijana wa Gen Z wataipenda hii serikali na waamue kuichagua kwa muhula mwingine. William Samoei Ruto alishikana na Raila Amolo Odinga kwa sababu za kisiasa. Haikuwa nia ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu kama ingekuwa ni kuwasaidia wananchi angewasaidia hata kabla ya Raila Amolo Odinga kuanzisha maandamano pale mwaka wa 2023 kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Lakini ni baada ya William Samoei Ruto kuona kwamba vijana wa Gen Z sasa wamefunguka macho, wameanza kuwa wapinzani wa serikali ya William Samoei Ruto na wamejitokeza kwa wingi. Mbinu pekee ambayo anaweza kuleta hali ya amani ama kuhakikisha kwamba hatoendelea kupata upinzani zaidi ni kumleta Raila Amolo Odinga ndani ya serikali, na hivyo ndio alifanya angalau atulize joto la kisiasa ambalo lilikuwa linashuhudiwa kwa kipindi kile. William Samoei Ruto alijua kabisa endapo Raila Amolo Odinga angeshikana na vijana wa Gen Z ingekuwa ni rahisi kung'atuliwa mamlakani, ingekuwa ni rahisi kumuondoa William Samoei Ruto. Lakini naye William Samoei Ruto akakuwa mjanja, akamtafuta Raila Amolo Odinga, wakakaa chini wakatengeneza broad based government. Vijana wa Gen Z wakabaki wakiwa peke yao, kwa sababu wangekuwa na support ya Raila Amolo Odinga sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo tofauti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, kabla ziendelea, kuna ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza akiwa kule Homa Bay County siku ya leo kuhusiana na visa vya ufisadi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Anailaumu mahakama kwa njia moja ama nyingine kwa vile ambavyo imekuwa ikitetea viongozi ambao wamekuwa wakitumia rasilimali za wananchi vibaya, vile ambavyo corruption inazidi kushuhudiwa ndani ya serikali na mahakama badala ya kusimama na ukweli, mahakama ndiyo hiyo ina watetea hawa viongozi ambao wanaonekana kupora mali za umma. Kwa mfano, watazamaji wangu, kiongozi kama gavana tu anaweza kuwa amepatikana ameiba kwa mfano shilingi kama milioni 1.
Lakini mahakama inampatia cash bail ya shilingi 200,000. So unaona zile ambazo zimeibiwa ni mingi kuliko zile ambazo zimeweza kurudishwa. Hebu msikize William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, akizungumza kule Homa Bay County siku ya leo na vile ambavyo vijana wa Gen Z wamempokelea. Je, wamemkubali ama wanazidi kuimba one term? Hebu jionee mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. All of us must act together. The fight against corruption must be an all of society engagement and exercise and effort. I also want to ask the judiciary not to be a haven for the corrupt to hide behind judicial decisions. We have innovation that is only available in Kenya that allows a corrupt person or somebody who has stolen public resources or somebody in breach of law not to be prosecuted. Something called anticipatory bail. It is a Kenyan innovation that takes us backwards. Just let's ask ourselves, somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail, makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted endlessly. How does that support the fight against corruption? This is a matter I hope our friends in the judiciary would help us answer. Because we are undertaking the transformation in Kenya, but that transformation is being undermined by corruption, and we must call it what it is. And all agencies, institutions, and arms of government, we must come together to deal with the challenge of corruption so that we can ensure that public resources are meant and are used for the intended purposes for which the people of Kenya have asked us.
Mtazamaji, inaonekana visa vya ufisadi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza sasa vimekithiri mipaka. Ukiona mpaka William Samoei Ruto anawakosoa hawa viongozi hadharani, viongozi kama wabunge, maminista ambao wamekuwa wakijihusisha kwa njia moja ama nyingine kwenye visa vya ufisadi hapa nchini Kenya, ina maana kweli William Samoei Ruto ameona mambo hayaendelei vizuri. Huenda yeye analaumiwa, lakini wale wako chini yake ndio wanafanya haya mambo yote. Lakini unajua kama uongozi ni mbaya, yeye ndio ataanza kuonekana kiongozi mbaya, sio hawa wako huku chini. Kwa hivyo ni yeye ajue vile ambavyo atakaa chini na serikali yake, aipange, akomeshe visa vya ufisadi ambavyo vinazidi kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pesa zinatolewa na serikali lakini zinapotea bila kufanya ile kazi ambayo zilikuwa zinanuiwa kuifanya kwa wananchi. Kama ni pesa za mradi fulani, kwa mfano wa barabara, unapata kwamba huo mradi haukufanyika, pesa zilitoweka, contractor alienda na pesa na hakuna yeyote ambaye anaonekana kufuatilia vile ambavyo pesa kama hizo ziliweza kupotea. Na sasa William Samoei Ruto amesema enough is enough. It will not be business as usual. Sasa atakabiliana na hawa wafisadi ambao wanazidi kula mali za umma, wanazidi kutumia pesa vibaya, hawataki kuwafanyia wananchi maendeleo. Itakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani watazamaji wangu kuhusiana vile ambavyo mnaona William Samoei Ruto anazidi kukumbana na upinzani pale ground, hasa kule Luo Nyanza. Luo Nyanza, watazamaji wangu, bado haijamkubali William Samoei Ruto. Hata kama Raila Amolo Odinga yuko ndani ya broad based government, bado unaona kuna changamoto. William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa na vijana wa Gen Z.
Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia kuhusiana vile vile na hili swala la ufisadi, ni njia gani ama ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto anastahili kuitumia ili kukomesha corruption hapa nchini Kenya? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.